Tupo na mkuu wa wilaya ya Kibaha Mheshimiwa Nixon Simon Nikki wa Pili, na ana mawili matatu ya kushare nasi kwenye E-News ya East Africa TV. Cha kwanza ambacho baada ya kuchaguliwa na Mheshimiwa Rais, ningetamani nikuulize kwamba kwa nini wasanii wengi wa hip hop wanaaminika sana kwenye uongozi, na wewe pia ni mmoja wapo, unaweza ukashare na sisi katika hili.
Ni wa hip hop kweli peke yake. Kuna Keisha alishakuwa mbunge. Kuna nani yule alikuwa anaitwa Vicky Kamata alishakuwa kiongozi. Kuna Mheshimiwa Komba alishakuwa kiongozi. Kwa hiyo ni wasanii wote, labda kwa sababu labda wasanii wa hip hop labda mmetuzoea sana, lakini kwa wasanii wametoka upande zote wameshakuwa viongozi. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona kwamba ukiwa kwenye sanaa inakukuza pia, inakukuza wewe kama mtu, inakukuza kiuelewa, inakupa exposure, inakupa experience ambazo zote kwa pamoja zinakuongezea quality ya kuwa kiongozi. Lakini pia tunafurahi kuona kwamba serikali inatizama kundi hili na kuona ina mchango sio tu kwa maana ya kuelimisha jamii, lakini pia kwenye kuchangia kwenye gurudumu zima la uongozi wa jamii au wa Tanzania kwa jumla. Yes.
Wakati upo kwenye Planet Bongo ulitolea mfano kuhusiana na marapa kama Jay-Z na Lil Wayne kwenye mazungumzo yako. Ni marapa ambao unawakubali kabisa au imetokea tu kuwatolea mfano kama marapa ambao unawasikiliza sana au ambao wamekuinspire kufanya muziki labda?
Of course Jay-Z mimi ndio msanii wangu bora. Na nampenda Jay-Z kama artist. Nafikiri ameweka rekodi ya juu sana kwa maana ya pale alipofikisha mziki wa hip hop, lakini utajiri aliopata kupitia mziki, standards alizoweka kwenye performance zake na delivery na kila kitu. Lil Wayne ni mmoja kati ya marapa pia wakubwa sana na ni mmoja ya rapa pia ambaye ametengeneza kizazi hicho. Hao akina Lil Lil wengi wametokea kwake. Kwa hiyo katika upande wa art I think ni wasanii ambao wapo katika level za juu sana. Na mimi nawakubali na nimewasikiliza sana. Yeah.
Hapa katikati ilitokea challenge, upewe bilioni 5 au ule chakula cha jioni na Jay-Z. Tukimuuliza Mheshimiwa Nikki wa Pili, yeye angejibu nini katika hili?
Ningetaka vyote.
Kwenye kimoja labda.
Bilioni 5 au kula chakula na Jay-Z. Kwa sababu Jay-Z bana nimeshamsikiliza sana, ningechukua tu kwanza hela.
Ningechukua za milioni 5.
Ningechukua bilioni 5.
Sawa. Mimi huwa nakusikiliza sana hasa pale unapoongea. Kabla sijatoka kwenye interview nikawa namwambia mshikaji wangu anaitwa Good, unajua ukimsikiliza Nikki wa Pili kama una maarifa kuna kitu lazima utatoka nacho kama sio vimoja au viwili. Sasa hivi kuna hii scenario kwa vijana wengi sana, na wewe umeshazunguka kwenye majukwaa mengi sana kuzungumza na vijana. Vijana kama wanaandamwa sana mpaka wanalalamika, da, kama mtutaki vijana nchini tuondoke, au vijana tunasemwa sana hivi. Neno lako moja labda kwa vijana kwa haya yanayoendelea kwenye lifestyle ambayo wanaishi, ukiangalia vijana kwa sasa hivi, tungepata hata neno lako moja kuhusiana na vijana.
Mimi nataka kwanza niseme niweke vizuri hili swala la vijana, niweke vizuri. Vijana ndio wanaojenga nchi. Ukija East Africa hapa utakuta asilimia kubwa ni nani? Vijana. Ukisogea Mwenge hapo wafanya biashara wakubwa ni nani? Ukiingia hapa kuna viwanda na makampuni utakuta wafanyakazi wengi ni nini? Vijana. Ukienda makampuni ya simu vijana. Ukienda shuleni ukuta na walimu wengi utakuta ni nani? Utakuta vijana. Ukizungumza mpira, wanacheza mpira ni vijana. Entertainment wanafanya ni vijana. Ni kwamba vijana ni kundi kubwa. Kila utakapowataka wapo. Umenielewa? Ukiamua kutafuta vijana kwenye ulevi utawakuta. Lakini ukiamua kutafuta vijana kwenye mambo ya maana wako wa kutosha, nafikiri ndio wanaongoza. Kwa hiyo kwa sababu ni kundi kubwa, inategemea sasa wewe wakati unawazungumzia umetizamaje. Lakini ukisema katika kundi ambalo linaongoza kufanya mambo mengi ni vijana, ndio wanatengeneza uchumi, ndio wanatengeneza taifa, na ndio asilimia kubwa, ndio watu wengi kwenye hili taifa. Kwa hiyo wewe chagua field yoyote, I am sure utakuta wanaongoza huko ni vijana. Yaani ukisema tukatafute wanaofanya biashara mtumba, vijana. Tafute wenye maduka, vijana. Wauza simu, vijana. Wafanya kazi maviwandani, vijana. Makampuni nini, vijana. Kwa hiyo vijana ni wengi, ni kundi kubwa. Lakini pia ukiamua kutafuta kwenye upande mwingine ambapo labda ni negative, utawakuta. Kwa hiyo nataka niseme ni kwamba pengine labda wanaokuwa wanasema vitu kama hivyo, labda wangependa kuona vijana wanaongezeka huku zaidi. Lakini mimi nataka niseme kwamba vijana ndio movers and shakers. Wala uhitaji hata kuuliza. Hapa tulipo tu nikiangalia hii crew yenu yote vijana. Nimetoka kwenye interview nimehojiwa na nani? Vijana. Nimeshuka pale na dereva wangu mwenyewe kijana. Tumepita Sinza, Mwenge, kote huko biashara, maduka vijana. Ukienda makampuni makubwa ya simu, ya pombe, ya nini, wanafanya kazi kubwa ni nini? Ni vijana. Kwa hiyo vijana wanafanya mambo mengi ya maana na yanaleta matokeo mengi ya maana. Kwa hiyo nataka niseme kwamba inategemea tu umewaangaliaje, kwa sababu ni kundi kubwa. Ukiamua pia kwenda kwenye mambo negative utawakuta. So ni chaguo la yule anayetaka anawatizamaje. Kwa hiyo mimi mtizamo wangu naona vijana kama ndo hao wanafanya mambo mengi. Kila engo utakaoenda utawakuta vijana wapo kwa wingi. Kwa hiyo mimi naona mtizamo wangu, mimi naona vijana ndo energy Ndio watu wenye mawazo mapya, watu wenye nguvu, watu wenye ubunifu, watu wenye kiu, watu wenye uthubutu na watu ambao pia wana muda wa kubadilisha ya leo na yale yanayokuja. Yes.
Wewe umesema sasa hivi utakuwa kama mshauri wa masuala ya muziki kutokana na kazi zako za utumishi ambazo uko nazo sasa hivi. Tupo na Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, ungependa kumshauri nini kwenye wizara yake kwenye upande wa michezo na sanaa kwa ujumla katika hilo?
Mwana FA mimi tayari mimi na yeye tunashauriana mengi. So na anaenda vizuri na wanafanya vizuri, mambo mengi yanatokea. Tumeona tuzo ziko, tunaona teams zinafanya vizuri, tunaona viwanja vinakarabatiwa, tunaona private sector anaipa nafasi. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba I think Mwana FA ni mtu sahihi kabisa kwenye ile nafasi na direction yake na vision yake, na tunaenda vizuri. Lile la kumshauri mimi namshauri personal. Yes.
La mwisho hili, P Funk Majani amerecognize kwamba weusi ni wasanii ambao wanaheshima sana. Alikutaja wewe, Joh Makini, G Nako na Lord Eyez. Umeipokeaje ile?
Nimepokea vizuri kwa sababu hauwezi kuvutia kile ambacho wewe sio. Yes, kama Majani ameona sisi tuna heshima kwa sababu tumefanya naye kazi kwa kuheshimiana. Na mimi naipokea, na kama ni deni, unajua ukishapokea wewe una heshima, umeshapewa lebo. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwenye hiyo lebo. Kwa hiyo ametuongezea lebo, ametuongezea deni ambalo ni deni zuri. Na mimi nimelichukua. Mimi I think kwenye upande wa maproducer always mimi nikiulizwa producer namba 1 mimi naamini ni P Funk. Yes.